Kuna ibada mbili zimetajwa, sikiliza hiyo,
17:20 mambo ni ya Mathayo.
harakisha mwalimu.
Nayo baba inasema hivi.
Kisha Waislamu huwa kuna nguzo tano ya Uislamu. Ya kwanza ni shahada, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja. Ya pili ni sala, ya tatu ni zaka. Sala anasali kila mmoja, hata kama hana uwezo anaweza akasali mpaka kwa ishara. Kisha zaka, zaka imekuwa lazima kwa yule mwenye uwezo. Kisha kuna kufunga, hiyo ni lazima, kama huwezi unatoa fidia. Na ya tano ni hija. Hija nayo sio lazima, isipokuwa wale wenye uwezo, imewajibika kwao. Soma hiyo sasa, sikiliza hiyo.
Inasema mambo ni ya Mathayo 17:20 inasema. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Akawaambiaje? Ili upate imani, kuna kitu Yesu atataja. Kuna watu wana upungufu wa imani. Endelea.
Kwa maana amina nawaambia,
Kwa maana Yesu anasema, na hapa nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani, mkiwa na imani hata kama ni kidogo,
mtaambia mlima huu ondoka hapa uende kule,
imani inaweza kukusaidia ukafanya mambo makubwa. Endelea.
nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Endelea.
Lakini namna hii haitoki
Lakini namna hii haitoki imani, haiji ila
ila kwa kusali na kufunga.
na kufanyaje? Hapo ni ibada mbili Yesu ametaja kati ya ibada tano. Ametaja mbili, nayo ni lazima kwa kila binadamu afanye. Ibada ya kwanza ni kusali, ibada ya pili ni kufunga. Na yote mbili nitaeleza namna ilivyoangaziwa katika vitabu. Kwanza ni kina nani wanafaa kusalisha? Tuna tabia katika makanisa fulani, viongozi wa ibada ni wanawake. Nani ambao vitabu vinasema waongoze ibada? Timotheo 2:5, 2:8 kama sijakosea, 2:8.
Timotheo 2:8. Mambo ni ya Timotheo.
Sikiliza hiyo maneno sasa.
Inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Basi Mungu anasema nataka, hii ni must, wanaume wasalishe kila mahali. Kwa hivyo nyumba za ibada zote viongozi wa ibada ni wanaume, na hapa tumeleta sample wanaume ndo wanaongoza ibada. So ukiona nyumba ya ibada mwanamke ndo anaongoza, toroka hapo tena mbio, wala usisimame. Amepinga Biblia huyo mtu. Haya, hao wanaume wanafanyaje? Marko 11:25.
Marko 11 25 inasema kidogo inasumbua sumbua.
25. Hii speaker isonge kule. Hapa ndo tunafanya demonstration. Speaker isonge kabisa, ikae mbali na sisi.
Nani kila msimamapo
Kila msimamapo kufanya nini?
kusali.
Kumbe kusali, mnaanza kusimama. Haya, simameni. Haya, hawa washasimama sasa. Mtihani sasa. Wakishasimama lazima kuna kiongozi wa ibada afanyaje? Mathayo 26:39.
Mambo ni ya Mathayo.
Mimi nitasoma kwa kichwa. Akaenda mbele kidogo kuomba.
Akaangua kifulifuli.
Atulie mwalimu. Huyu hapa ni imamu, ameenda mbele kidogo, hao wako nyuma. Wafanyaje ibada sasa? Qur'ani 22:77.
22 77 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
77. Naam.
22:77 inasema, naye baba 77 inasema, enyi mlioamini,
Harakisha mwalimu. Inasemaje? Hawa ni watu wameshaamini
enyi mlioamini,
na wamesimama kwa ajili ya ibada.
salini,
Mungu anasema salini. Wasali vipi?
rukuuni
Huyu ni imamu sasa anaongoza ibada. Haya, imamu waongoze wenzako kwa kurukuu. Hii ndo kurukuu. Haya, nyote mnarukuu. Hii ni sample tu. Huyu amerukuu, ameinamisha kichwa chake, amerukuu. Baada ya kurukuu atafanyaje?
Na sujuduni
Haya, simameni msujudu sasa. Baada ya kurukuu kinachofuata ni kusujudu. Haya, msujudu. Hii ni ibada haina bismillah wala a'udhu billahi, washasujudu.
Na muabuduni Mola wenu.
Na hivi ndo kuabudu. Wameinamisha vichwa vyao, Wakasujudu. Hii ni sample tumetoa ndani ya Qur'ani, na hivi ndivyo wanavyofanya Waislamu. 28:49, 48:29
48:29 Quran 48.
inasemaje? Kaeni kwenye sijida hivyo hivyo.
Muhammad
Hebu simameni sasa, simameni, simameni. Muhammadi, simameni, simameni tena.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
Endelea. Hao ndio walio pamoja na Mtume Muhammad. Endelea.
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Endelea.
Utawaona wakiinama,
Wakifanyaje? Wakiinama. Ainameni, hiyo ni kurukuu. Wakiinama pamoja. Endelea.
utaona wakiinama kwa kurukuu pamoja
Hii ni kurukuu pamoja na
na kusujudu pamoja,
haya, sujuduni tena, hiyo ni kurukuu. Sasa wanasujudu pamoja. Unaona sasa, huyu ndio kiongozi wa ibada, alienda mbele kidogo, anawaongoza hao, wamesujudu pamoja. Haya, kaeni sasa, mshamaliza
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
hiyo ni tulia sasa, tulieni hivyo hivyo. Hii ni Qur'ani sasa, washasujudu washarukuu. Sasa tunakuja kwenye Biblia, nayo kwenye Biblia inasemaje? Manabii wote katika Biblia walikuwa wakifanya ibada namna hii, na nitaanza na wa kwanza ambaye amepewa kitabu ya Zaburi, Zaburi 5:7.
Mambo ni ya Zaburi.
Na ukishasoma 5:7 na utaenda katika kitabu hicho hicho ya Nyakati wa Pili wa kwanza 29:20. Soma 5:7.
Bali mimi, Zaburi 5:7, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani mwako
Naam. Naam. Huyu hapa Daudi ameingia katika nyumba ya Mungu. Daudi, unanisikia? Endelea.
na kusujudu, na kwa kusujudu kichwa.
Haya, sujudu.
Pole baba.
Soma.
Nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kichwa kuelekea hekalu lako takatifu.
Naam. Hawa hapa wamesujudu na wanaelekea katika hekalu takatifu. Haya, tulieni sasa. Hiyo ni Daudi na watu wake nao walikuwa wakifanyaje? Sasa naanza Nyakati wa kwanza 29:20. Simameni sasa.
Nyakati wa kwanza.
Tushamaliza. Simameni sasa. Tunaingia kwenye Biblia sasa.
Nyakati wa kwanza 29.
29:20. Huyu Daudi amesujudu na ameelekea kibla na watu wake watafanyaje? Sikiliza hiyo. Nyakati wa kwanza 29:20, haraka haraka mwalimu.
20 na 29:20 inasema hivi 29:20 Nyakati.
Inasemaje? Wa kwanza.
Ndipo Daudi akawaambia kusanyiko
Huyu ni Daudi, Akawaambiaje? Akawaambia hii kusanyiko.
lote, haya, mhimidini Bwana Mungu wenu.
Akawaambia muhimidini Bwana Mungu wenu, maana yake someni Fatiha. Huyu hapa anaanza Fatiha. Akishasoma Fatiha, endelea.
Basi kusanyiko lote wakamuhimidi Bwana
Basi wote wakamuhimidi Bwana, wakasoma suratu Fatiha. Baada ya hapo, endelea.
Mungu wa baba zao, wakainama vichwa vyao
Endelea. Haya, mrukuu, muinamishe vichwa vyenu. Wote wamerukuu, wameinamisha vichwa vyao. Endelea.
wakamsujudia Bwana Mungu.
Mungu. Haya, sujuduni sasa. Wote wamesujudu sasa. Wote wamesujudu. Nini Biblia inasema? Walirukuu wakasujudu. Baada ya kusujudu nini kinafuata? Zaburi 96:5, 95:6. 6 Zaburi.
95:6 Inasema 95:6 inasema,
6. Baada ya kusujudu wanafanyaje? Soma hiyo.
njoni tuabudu,
Kumbe Biblia inasema njoni tuabudu, wanakuja wameabudu,
tusujudu,
Wakasujudu kama mnavyoona kwenye Biblia.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Haya, pigeni magoti, pigeni tahiyatu. Haya, kupiga magoti ndio hiyo, wamepiga tahiyatu. Wakishapiga hivi magoti na wako kwenye tahiyatu, wafanyaje? Isaia 30:21.
Mambo ni ya Isaia
Hii mlisahau, hii hamfundishwagi kanisani. Sasa washasujudu, wamepiga tahiyatu, wamepiga magoti. Baada ya kupiga magoti wanafanyaje? Isaia 30:21 inasemaje?
21 inasema 30:21, na masikio yako yatasikia neno,
Pigeni tahiyatu. Naam. Hii ni neno watasikia. Wakishasikia watafanyaje?
neno yako likisema, njia, njia ni hii,
Wamesikia sauti na inawaambia njia hii, njia gani?
ifuateni.
Waifuate. Hao wote watafuata hiyo sauti. Ikisemaje?
Mgeukapo mkono kwenda mkono Wa kulia
Wape kwanza. Pigeni asalamu alaikum mkono wa kulia hiyo. Haya, wote wanapiga asalamu alaikum mkono wa kulia.
na mkageuka kwenda mkono wa kushoto.
Haya, asalamu alaikum ya pili wakageuka mkono wa kushoto. Washamaliza sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wamepiga salamu alaikum, asalamu alaikum, sala imeisha. Sasa hii ndio ibada ya mitume na manabii.
Nani Biblia?
Nyinyi mnakataa, ni Biblia. Huyu sasa tumemchukua practical Musa, Daudi. Tunaenda kwa Musa, naye alikuwa akifanyaje ibada? 34:5. Hii ni practical, mlikataa. Hii imefundishwa na Biblia. Ingekuwa ni Qur'ani mngesema hiyo ni yenu. Soma hiyo 34:5 haraka haraka.
34. 34 8.
Tumeona Daudi, sasa tunaenda kwenye Musa sasa. Soma hiyo
34.
haraka haraka mwalimu, hatuna time.
Naye baba 34, najua.
Hii ni debate. 34:5 Kutoka inasemaje?
Inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu.
Kutoka
Ndio hiyo 8.
34:8.
8. Inasema hivi, Musa akafanya karaka.
Sasa simama Musa, wewe ndio Musa.
Musa simama.
Simama Musa. Haya, na nyinyi simameni. Huyu ni Musa, tulikuwa tumeangalia Daudi. Musa akafanyaje?
Musa akafanya karaka.
Haya, karaka ni kurukuu. Haya, Musa rukuu.
Musa rukuu.
Na nyinyi pia mnafuata Musa. Wakarukuu, endelea.
Akainamisha kichwa chake
Huyu ni Musa amefanya karaka, ameinamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hata nchi wakafanyaje?
akasujudu.
Haya, msujudu sasa.
Haya, msujudu.
Haya, unaona huyo ni Musa amepiga rukuu na akasujudu. Huyo ni Musa na watu wake. Je, wakafanyaje? Kutoka 34:31. Haya, simameni nyinyi sasa.
4. Kutoka.
Hiyo tunaonyesha ya Musa. Sasa tunaangalia watu wa Musa. Huyo ni Musa amefanya ibada ya kusujudu na watu wake wakafanyaje? 4:31. Hawa ni watu wa Musa.
Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajalia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao,
Endelea. Endelea. Simameni muiname vichwa vyenu. Hawa ni watu wa Musa, sio Musa wote. Haya, inamisheni vichwa vyenu, mrukuu hiyo sasa. Wakainamisha vichwa vyao, wakafanyaje?
wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Mungu.
Haya, sujuduni. Wote wanasujudu, wote, Musa na watu wake. Hiyo ni ibada ya sijida. Leo mtasujudu sana kwenye Biblia. Haya, malizeni hiyo.
Asante sana.
Huyo ni Musa na watu wake. Tunakuja kwa wa pili. Nani huyo wa pili? Tuende kwenye Ibrahimu 17. Haya, kaeni, mshamaliza hiyo sijida.
Haya, kaeni.
Kaeni. Ibrahimu 17:3. Leo mtakiona tu.
17:3 Mwanzo.
3 Ibrahimu Mwanzo.
17:3. Naye baba 17:3 inasema
Naam.
Abrahamu akaanguka
Huyu ni Ibrahim. Hebu simama uanguke sasa. Ibrahim nini kaeni tu. Huyu ni Ibrahim, tunaonyesha mfano. Ibrahim unafanyaje? Haya, anguka.
kifudifudi,
Hiyo ni kusujudu. Haya, sujudu. Akafanyaje?
akaanguka kifudifudi. Mungu.
Huyu sasa ni Ibrahimu amesujudu na watu wake. Enda kwa yeye Mwanzo. Mwanzo hiyo hiyo.
Mwanzo ngapi ngapi?
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 24:48.
24.
Daudi Ibrahimu amesujudu na watu wake.
Bado dakika 6 na sekunde.
Ikibaki 10 ndio mnafaa kunishtua, mnanishtua sasa ile tazama hiyo.
24.
24.
Ngapi? 24 ngapi?
24:48.
48 inasema
Haya, tulio ushamaliza. Haya, tunaangalia mfuasi wa Daudi, mfuasi wa Ibrahimu. Simama wewe mfuasi wa Ibrahimu. Nyinyi kaeni tu. Wewe ni Ibrahimu, ushasujudu, sasa ni mfuasi wako sasa.
mfuasi wako. Inasema nikainama,
Huyu ni mfuasi wa Ibrahimu, amemwona Ibrahimu akainama, inamisha kichwa chako.
nikainama nikasujudu
Haya, sujudu. Endelea.
Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wangu.
Tulia basi. Hii balai sasa. Ibrahimu yapo na mfuasi wake amesujudu, ushamaliza hiyo. Ibada hii tushamaliza. Na wana wa Israeli wote walikuwa wakifanya. Tulia sasa. Sasa tunaenda kwa ya kufunga. Hii ni ibada ya kusali. Sasa tunaenda ya kufunga. Ya kufunga pia manabii wote walifunga. Hakuna nabii hata moja wa Mungu ambaye hakufunga. Na kufunga ndiyo ibada. Luka 2:37, soma hiyo.
Mambo ni ya Luka 2 37.
2:37. Hii sala tushamaliza. Sasa mnaweza ondoka sasa, nyumba ya Mungu hiyo mshamaliza, tushaonyesha watu.
Mwene mkafunga sema
Leo umesujudu sana hii. Hii sijida mwapiga zimefika 20 naona.
2:37.
2:37.
2:37 inasema naye ni mjane
Haraka haraka.
Haraka haraka mwalimu, nisomee ilivyoandikwa.
Luka 2 ndio hiyo nasoma kabisa.
37. Soma basi kwa sawa.
Inasema naye ni mjane wa miaka 84.
Naam.
Inaendelea kusema haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga
Naam. Unaona, huyu ni mwanamke haondoki katika nyumba ya Mungu ila kwa kuabudu. Kufanyaje? Kufunga. Kwa hivyo ilikuwa ni kufunga ni ibada kama ilivyoeleza Biblia.
na kuomba.
Watu wanafungaje sasa? Watu wanafungaje? Naam. Sielewi maneno ya.
Namba ya wimbo.
Hapa nakuja. Sasa ya mwisho namalizia. Hiyo ni ibada ya kufunga na Waislamu funga. Waamuzi 20:26.
Mambo ni ya
Waislamu wanafunga usiku, wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikibaki dakika 3 mniambie. Soma hiyo.
Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi.
Mwalimu haraka haraka basi, Waamuzi 20:26.
20.
Tabaki dakika 4.
4 haya 20 26.
Waamuzi 20:26 inasema 26 nayo baba inasema hivi: ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Bethania na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga siku hiyo hata jioni,
Inasemaje? Naam. Endelea. Naam. Hadi kumbe kufunga ni siku hiyo mpaka jioni.
hata mpaka jioni.
Tena watu hufunga watu wote kwa pamoja, sio kufunga nusu nusu kama vile Wakristo wengine wanafunga na wengine hawafungi, isipokuwa kufunga ni kwa watu wote. Ukiangalia watu wa Ninawi walifunga, Musa alifunga, ukisoma Torati 9:9, ukisoma Ezra 8:21, Ezra alifunga. Nehemia alikuwa akifunga, ukisoma 1:4. Ukiangalia wana wa Israeli wote walikuwa wakifunga. Ukisoma Nehemia 9:1, hebu soma Nehemia 9:1.
Mambo ni ya Nehemia.
Walianza kufunga mpaka imefika tarehe 24. Nyinyi hamfungi hata siku mbili zikifuatana. Nehemia 9:1.
9.
Soma hiyo.
Mambo ya Nehemia.
Kisha niguse kidogo nyimbo.
Haya, sawa.
Nehemia 9:1. Na Nehemia hata Daudi amefunga.
Nehemia 9:1.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 12:16, Daudi alikuwa akifunga. Danieli alikuwa akifunga. Ukisoma Danieli 9:2 mpaka 3. Soma hiyo.
Hata siku ya 24 wa mwezi huu wana wa Israeli.
Ya ilikuwa ni pole pole. Soma sasa.
Inasema hata siku ya 24 ya mwezi huo
Ya imefika mpaka tarehe 24 walikuwa wakifanyaje?
wa mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga.
Wakafanyaje? Wamekusanyika wakifunga.
Wakifunga.
Unaona watu wanafunga mpaka 24 inafika. Tena wanafunga mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani. Ukisoma kitabu cha Yeremia 36:9, 36:9. Kisha ndio niguse nyimbo kidogo.
39.
36:9.
Ninayo 36. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Naam. Mwezi wa 9.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu katika mji yote ya Yuda wakapiga mbio
Wakafanyaje? Naam. Naam. Wakapiga mbio ya kufanyaje?
ya kufunga mbele za Bwana.
Oh, kumbe mwezi wa 9 ikifika watu walikuwa wanafunga na ni mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi namalizia nyimbo, kazi yake ni kwa ajili ya kuitisha sadaka, sio ibada. Na hakuna mahali katika Biblia inasema nyimbo ni ibada. Nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili 29:20.
Nyakati wa pili 29 29
29:28, Nyakati wa Pili. Hiyo andiko ndo namalizia nayo. Nyimbo ni kwa ajili ya kurokota sadaka, wala sio ibada. Na katika Biblia nzima hakuna mahali inasema nyimbo ni ibada. Watu waliokuja walikuwa hawajawahi kuabudu Mungu kupitia nyimbo. Sikiliza hiyo.
29:20
29:28, kitabu Nyakati wa Pili.
Ninayo 28 inasema wakati Nyakati wa pili, na kusanyiko lote
Nyakati wa Pili. Endelea. Hii ni kundi ya kwanza, grupu ya kwanza. Endelea.
wakaabudu,
Wakaabudu. Hii ni grupu ya kwanza, kazi yao ni kuabudu. Grupu ya pili,
waimbaji wakaimba wenyewe
Wana waimbaji walikuwepo. Endelea.
wenyewe mapanda wakapiga hayo yote,
Waimbaji wenye mapanda wakapiga nyimbo yao. Endelea.
yakaendelea hata ilipomalizika sadaka
Endelea haraka haraka. Ilipomalizika kuchukua sadaka ya nyimbo,
ya kuteketezwa, hata walipokwisha kutoa sadaka,
walipokwisha kutoa sadaka kupitia nyimbo,
mfalme na hao wote waliokuwepo naye Wakasujudia,
naam, naye Unaona, wakasujudu wote baada ya nyimbo na sadaka zikarokotwa, watu wakasujudu.
wakasujudu, wakaabudu.
Kwa hivyo nyimbo ni kwa ajili ya kurokota sadaka, sio kwa ajili ya ibada, lakini ibada ni kusujudu, watu wakasujudu. Nafikiri nimemalizia hapo, dakika zangu nafikiri zimekatika. Nafikiri
Haya, asante sana. Haya, mwalimu wetu, naona.
Asante sana mwalimu wangu. Allahu Akbar.
Nimshukuru mwalimu aliyetoka hapa. Nilikuwa natarajia atatufundisha ibada ya Waislamu, lakini nilichomsikia akifundisha ni ibada ya Wayahudi.
Ehe. Sasa hapo
Sasa amenukua kina Nehemia Myahudi, Musa Myahudi, Daudi Myahudi, wote hao ni Wayahudi mwalimu wangu.
ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini Qur'ani inasemaje kuhusiana na Wayahudi? 5:82 Qur'ani.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Hakika ndiyo ni nani? Unaona, kwa hivyo maadui, kwa hivyo amefundisha ibada ya maadui wao.
Yao hawajafundisha.
Sasa wewe tufundishe pia ya rafiki zako kama una yako, sababu mwalimu wangu alifaa tufundishe ibada ya Waislamu, amekuja kutufundisha ya Wayahudi.
Naam. Ya Wayahudi.
Sasa alipomalizia andiko la Mambo ya Nyakati wa Pili 29:28, soma.
Ndio. Nyakati wa Pili
Yaani alianza na roho akamaliza na mwili.
29.
29:28 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Tunasubiri ibada ya Waislamu, si ya Wayahudi.
Hiyo amepiga ya Wayahudi, tunataka ya Waislamu sasa. Ukirudi ama yeyote atakayerudi atupatie sasa Waislamu. Maana umetesa watoto wenyewe hapa na ibada ya Biblia tu. Sasa kwa Qur'ani nilikuwa natarajia.
Ya Wayahudi maadui zao. Hao vipi hawa?
Hii ni hatari kubwa sasa, yeye anaisoma 29:28.
29. Na kusanyiko lote wakaabudu,
Ndiyo. Na kusanyiko lote wakaabudu.
waimbaji wakaimba,
Ndiyo. Unaona? Endelea.
wenye mapanda wakapiga.
Ndiyo. Ehe.
Haya yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hata walipokwisha kutoa sadaka,
Walipokwisha kutoa sadaka.
mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakasujudu wakaabudu.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona, kumbe alianza kusema sadaka inastahili, lakini kwa andiko hili akasema hapana, sadaka ni wimbo ni wa sadaka. Kwa hivyo ni kumaanisha wao wanapotoa sadaka sharti waimbe, lakini wamekataa kuimba, wamekuja kusema mambo yao, alafu hapo baada ya sadaka wakasujudu.
Waimbe. Naam.
Sasa mbona uchague moja ingine ukatae?
Kumbe ibada ya uimbaji ni ibada.
Tena ni sunna.
Hata Qur'ani inasema.
Ni uimbaji. Tunakuja hapo mwalimu wangu. Sasa akaenda akasoma mwalimu wangu kitabu cha Mathayo 17:20.
Naam. Mathayo
Akasema hiyo imani lakini kumbe ni imani ya mapepo alikuwa anasoma. Wewe soma kwanza.
17
17:20 alisoma.
inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndiyo. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Mwalimu, tulianza 19.
Wewe soma tu hapo kwanza.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Wala. Ndiyo. Ehe.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini na hii ni nini haitoki? Akasema ni imani. Lakini nini hii haitoki? 15 hapo.
15 hapo inasema, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe ni nini haitoki?
Kifafa.
Si imani. Ama imani yako ni ya kifafa, ungeambia watu.
Huenda.
Sasa mwalimu wangu.
Naam.
Endelea mwalimu.
Inasema hatari sana.
Ndiyo.
Na mara nyingi inasema kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Ehe.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nini? Ndiyo. Ehe. Hata waachie hapo mwalimu wangu. Kumbe yeye akapachikia hapo ni imani. Kumbe kinachoweza kutoka hapo bila ufunge ni nini?
Pepo.
Pepo wa kifafa, si imani. Labda kama imani yenu ni ya kifafa, labda hapo ndio utakuja useme. Sasa akaja mwalimu wangu Akasoma Zaburi 95 aya 6.
Naam. Zaburi.
Sasa akawacha sehemu nyingine muhimu ya ibada. Soma hiyo 95 aya 6 kwanza.
Njooni tuabudu.
Njooni tufanye nini?
Tuabudu.
Ehe.
Tusujudu.
Alafu Ndiyo.
tupige magoti. Mbele za Bwana aliyetuumba.
Haya, sasa ameanzia hapo. Sasa soma aya kwanza. Kabla ufanye hayo yote unafaa ufanye nini?
Njooni tumwimbie Bwana.
Ati njooni tufanye nini?
Tumwimbie Bwana.
Ehe.
Tumwimbie Bwana.
Ndiyo.
Tumfanyie shangwe. Mwamba wa wokovu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ameruka sehemu muhimu ili upate kusujudu na kufanya hivyo vitu vyote, mwalimu wangu.
Naam.
Shati utengeneze koo.
Kabisa. Uimbe mwanangu.
Ndio ukisema ukimtukuza Mungu koo imenyooka. Sasa mwalimu wangu, huyu jamaa akasoma Zaburi 5:7.
Naam. Zaburi.
5:7 ibada ya Wayahudi ametufundisha. Lakini hao Wayahudi walikuwa wanaelekea wapi? 5:7 soma.
Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea Hekalu lako takatifu.
Bali mimi Myahudi ndio ndio wapi? Ndio Ati msikiti si nini?
Hekalu Si msikiti.
Unaona, kwa sababu Myahudi alikuwa anatambua nini?
Hekalu.
Na Waislamu wanatambua nini?
Masjid.
Unaona hapo kuna tofauti. Na jamaa wangu anasema hapo umesema kweli.
Wataelewa tu.
Wataelewa. Sasa mwalimu wangu, Kwa sababu huyu jamaa sioni kitu kingine mpya alisema, hiyo hoja zake zilikufa kifo cha kawaida.
Naam.
Kwa sababu hii ingine kidogo hakuna kazi. Sasa akasoma 48:29 kitabu cha Qur'an.
48.
29. Alisumbua watoto wenyewe, hii ilikuwa child abuse. Soma 48:29 Qur'ani.
Inasema Muhammad,
ndio Sikiza sasa, andiko inasema Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye Ni wenye nyoyo thabiti ya makafiri, na wenye kuhurumiana wao kwa wao, utaona wakiinama,
ndio ufanya nini? mbele ndio ndio utawaona hao vile walikuwa wanafanya, wanainama kwa kurukuu ndio
kwa kurukuu, na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, na radhi yake.
ndio
Alama zao,
alama zao, athari yao ufanya nini?
Zi katika nyuso zao.
Unaona Waislamu wameinama kwa sababu athari ya kuinama, maana unajua unaguzisha simiti na hiyo simiti iko na athari zake.
Naam.
Utapata alama wapi? Maliza.
Inasema alama zao zi katika nyuso zao,
Alama zao kama huyu jamaa na Waislamu wote wako na alama nyusoni mwao ndio ni athari Kumbe hiyo athari ya kusujudu imewapatia alama katika vipaji vya uso zao, sawa?
kwa taadhira, athari ya kusujudu. Naam.
Sasa hii alama ni alama ya kwenda wapi? 55:41 Qur'ani.
50 na ngapi?
55:41.
Lakini mwenyekiti hana.
Mwenyekiti unajua ni Mkristo.
55.
41.
Inasema
ndio
watajulikana waovu,
kumbe watajulikana waovu kwa alama zao.
kwa alama zao,
Maliza.
Basi watakamatwa kwa nywele za utosi wao, na kwa miguu watiwe motoni.
Basi watakamatwa ndio Kumbe ukiwa na alama hiyo kichwani ya kusujudu ya Waislamu unaenda wapi?
Motoni.
Na utakamatwa wapi?
Nywele.
Ndio sababu mwenyekiti akafanya nini?
Akanyoa.
Akanyoa. Maana hiyo alama Nini?
Tunasoma Biblia. Wanataka kuchukua Biblia tunasoma.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni athari. Hiyo athari hiyo ni hatari sana. Mwalimu wangu, kama kusujudu ndio ibada, sasa lazima tuweze kuangalia 7:120 Qur'ani.
Naam. 7:120.
Ndio. Maana nyinyi mtachukuliwa na utosini. Shauri yenu. Mwenyekiti ni mwerevu.
Comedy kabisa.
Jamani mjanja.
7:120.
Ndio.
Inaitwa Suratul Araf. Na wachawi, Na wachawi, Na wachawi wakapinduliwa, wakipinduka, Wanasujudu, Wanasujudu, Wanasujudu.
Ati na kina nani? Ndio. Wakapinduliwa, ndio. Kumbe hata wachawi wanafanya nini? Na Waislamu wanafanya nini? Unaona? Na kumbe athari yao Inaonekana wapi?
Kwenye uso.
Na Allah amesema wanaenda wapi?
Motoni.
Unaona? Kwa hivyo finari jahannam khalidina fiha abadan.
Finari jahannam abadan.
Sasa mwalimu wangu, sababu ya hiyo Isaya 46 aya ya pili.
Naam. Isaya
46 aya ya pili.
Isaya 46.
Aya ya pili.
Sauti inasema
Sauti wameua kweli kweli.
46 aya pili inasema
Ndio. Aha.
wanajiinamisha.
Ati wanafanya nini?
Wanajiinamisha hapa, wanajiinamisha, wanainama pamoja,
Uliona hapa watoto wenyewe wanafanya nini? Wanajiinamisha. Tena mwalimu alikuwa anasema hebu inameni pamoja, wanainama pamoja.
hawakuweza kuutua mzigo,
Kumbe ni mizigo inawalemea, hawakuweza kuutoa mizigo,
bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa
bali wao wenyewe wapi? Unaona, wanaenda kufungwa. Ndio Allah katika Qur'an anasema watachukuliwa nywele zao na miguu wafungwa, waenda wapi?
motoni.
Unaona, lakini sisi wa Kristo, Zaburi 20 aya 8. 20 aya 8.
Zaburi 20 aya yake ni ya 8.
Ndiyo, taratibu inasema nini?
Wataelewa tu. Inasema wao
Wao
wameinama
walikuwa wakiinama hapa na wakianguka pamoja.
na kuanguka, bali sisi
Sisi wa Kristo,
tumeinuka na kusimama.
tumeinuka Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko imara, tuko tisti. Sasa hii mambo ya kutesa vijana wenyewe acha wacheni.
Ibada sasa ni gani?
Samiati hiyo.
Sasa mwalimu wangu, sisi tuko imara.
Naam.
Alafu mwalimu, katika Qur'ani hakuna, kwa sababu sisi tumesimama mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Hata Muhammad mwenyewe alisoma hii andika akasema aya hizi sujudu 73:20 Qur'ani
Niko na zawadi. Ibada ya Wakristo ikitoka
73.
20.
2,000.
Wewe.
Ndiyo manake
Jana zawadi nilirudi nao, leo wakitoa ibada ya Wakristo elfu ngapi?
73:20 inasema,
2. Wakitoa
inasema nini?
wataelewa tu polepole.
tu ibada ya Wakristo 2,000.
Taratibu bolebole tu.
Kwa hakika Mola wako
Kwa hakika, sikiza, Qur'ani inasema kwa hakika wewe Muhammad Mola wako anajua kuwa wewe ili ala.
anajua kuwa wewe unasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad anajua, Allah anajua Muhammad anafanya nini?
Anasimama akiabudu,
Anasimama akiabudu. Na Waislamu wa siku hizi wao wanafanya nini?
wanaanguka anguka.
Wanaanguka anguka hivyo, anguka anguka, achana nayo. Sasa mwalimu wangu, Yesu alifanya nini?
Naam.
22:41 kitabu ni cha Luka.
22. Wataelewa tu mwalimu, pole pole.
Taratibu tu.
22 50 na ngapi?
Naam. 41 nzuri.
41.
Ndio.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Mwenyewe alafu akapiga magoti.
Dakika ni 10.
Naona dakika 10 nzuri. Kwa hivyo Yesu ukipiga magoti ukaomba, Mungu atafanya nini?
Atasikia.
Atasikia.
Naam.
Sasa hawa jamaa wamefanyishwa mambo mengi, lakini dua zao alafu mwalimu, haya mambo unajua wanasema wanamfuata Yesu, lakini Yesu alisemaje?
Naam.
6:1 Mathayo.
6:1 Mathayo.
Ndio.
Mambo ya kufunga funga inasema 6:1, angalieni
Ndio. 6:1 Mathayo. Sikiza, Yesu anasema angalieni mbele,
msifanye wema wenu machoni pa watu
kumbe wasisujudu sujudu mbele ya nani?
ya watu,
Na huyu kusudi.
kusudi mtazamwe na wao.
Naona, kwa hivyo Yesu amesema msijaribu kufanya demonstration hapa mbele ya watu ili mtazame.
Mtazame
Na hao wamekuja kuleta demonstration wapi?
hapa ati tuone wanaabudu.
Ili tufanye nini? Hii bwana achana nayo.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Akadai kwamba wao wanafunga. Piga 16 hapo.
16 hapo hapo.
Ndio.
Wanafunga.
Hata shetani hakulangi.
Ina hatari sana. Tena Yesu huyo anasema tena mfungapo,
Ndio. Tena Yesu anasema mfungapo
msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
ndio wanakunjamana mwezi mzima, alafu maana
maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
ili kuwa unaona. Endelea mwalimu wangu.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Wao unaona, kwa hivyo wao Mwalimu wangu, Yesu amesema ukitaka kufunga wacha kutangazia watu maredioni.
Naam. Timetable ya kufunga.
Bana wameweka timetable.
KBC, Citizen, Mombasa wanafungua saa fulani.
KBC, Ndio.
Hii hakuna kitu kama hiyo.
Ili hatari. Yesu amesema waachana na hiyo story. Ukitaka kufunga jitulize tulie, wewe funga peke yako. Usije kutangazia watu kwa maredio kwamba unafunga.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani,
Bali wewe ufungapo, piga vaseline yako nzuri, unawe uso, ili ndio Hatuwezi tangazia watu hapo ati leo mimi unajua nimefunga.
unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga. Wewe hufai kujua.
Hapana, hii ni biashara yako na Mungu. Kwa hivyo hutaki kuambia watu. Mwalimu wangu, sasa akaja akadai masuala ya nyimbo.
Naam.
Sasa hawa Waislamu mbona waimbi?
Hawa Tupe habari.
Mbona? Qurani 1:5 kwanza.
Qurani 1:5.
Nipigie haya, alafu nipigie tanbihi yake.
Wataelewa tu mwalimu.
Taratibu tu.
Pole pole.
Ndio wanafanya research.
Inasema.
Ndio.
Aya inasema. Inasema aya 5.
Ndio.
Wewe tu.
Wewe tu
ndiye tunayekuabudu. Na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
ndio Piga maelezo yake.
Maelezo anasema Hata wazee, wanawake wa zamani, kabla ya mambo kuharibiwa, wakiimba.
Inasemaje? Hata wazee, ndio, walikuwa Ati wazee wa zamani wa Waislamu walikuwa wakifanya nini?
Wakiimba.
Sasa mwalimu, ni mambo gani yaliharibika?
Ni Qur'ani.
Unaona, Qur'ani inasema.
Mimi nasubiri wao, sijui niongeze.
Ni mambo gani yale? Nehemia 13 nafikiri aya 10.
Mambo yaliharibikia wapi?
Mambo gani yaliharibika?
Wataelewa tu.
Taratibu tu, naona jamaa wanajaribu kumnonesha mbuzi siku ya soko.
Hatari sana.
Hatari, soma.
Inasema tena, nikaona ya kwamba Walawi
Ndio. Tena nikaona ya kwamba Walawi
hawakupewa sehemu zao.
hawakupewa sehemu zao.
Basi wamekimbia Walawi
Wamekimbia Walawi ndio, ndio,
na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake. Ndipo nikagombana na mashehe, na mashehe, na mashehe
Ndipo na kina nani? Ati ati na mashehe ni wa dini gani?
Waislamu,
Unaona? Kwa hivyo waligombana na mashehe kwa sababu walikula pesa ya nini?
na mashehe ya kwaya yaliharibika.
Unaona, ndio mambo yaliharibika, ndio sababu hawaimbi.
Warudishe pesa ya kwaya msikitini kwanza kuimba.
Watu wataanza kuimba walibakisha taarabu. Sasa hapo ndio tatizo. Sasa walikula pesa ya kwaya, ndio Nehemia akagombana na mashehe, yaani mashehe hatari Wakula pesa ya kwaya wakaanza kuuza unga.
sana.
Sasa mwalimu wangu, inakuwa kulingana na Shehe Bakwata.
Naam.
Unajua wale jamaa Bakwata.
Dakika 5.
Dakika 5 nzuri. Mwalimu wangu, tuangalie ibada nyingine mwalimu, ambaye Yesu vile vile, unajua Waislamu, hebu nipigie 2177 Qur'ani.
Naam. Naam. 2 2:177 Inasema wataelewa tu pole pole.
Inasemaje? Ndio, taratibu.
2:177 inasema
Jamaa shaingia Facebook
nana akaunti sio wema tu, huo peke yake, huwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kusali yako na mema mengine, bali wema hasa ni wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii na wanawapa mali juu ya kuwapa.
Sio wema tu, ndio wapi? Ndio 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 Subiri mwalimu wangu. Kwa hivyo kuna mambo mengine si kuangalia mashariki. Unajua Waislamu wao katika kusali kwao wanaangalia sijui, wanaangalia kibla, wanatafuta Mungu ni kama ako sehemu za east.
Naam. Mashariki.
Mungu hapatikani east, Mungu anapatikana kila mahali.
Naam.
Kwa hivyo hiyo masuala, unajua ya mambo walitoka kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanaangalia Yerusalemu.
Ndio.
4:19 kitabu cha Yohana.
4:19.
Ndio.
Ibada ya Wayahudi hiyo. Hawa wakakopi.
Badala tuletee ibada ya Waislamu, tunataka ibada ya Waislamu, achana na Wayahudi.
Mimi tunasubiri ya Waislamu.
Hii yote imefanywa hapa ilikuwa ya Wayahudi.
Oh, Musa akafanya karata Wayahudi.
Myahudi. Soma.
Thubutu. Inasema 4:19.
Ndio.
Mwalimu umeua mapema.
Inasemaje?
Yule mwanamke leo naye ni mtihani.
Yule mwanamke
Akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
analala njaa. Ndio. Bwana, wewe Bwana, naona wewe u nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu sisi wa Samaria waliabudu katika mlima huu,
nanyi husema ya kwamba
nanyi
Waabudia.
Alafu sasa Yesu anakuja kutangua, anawaambia nini?
Yesu akamwambia, mama, unisadiki Saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba Katika mlima huu kule Yerusalemu.
aje wapi? wala Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Nyinyi Ukisikia mtu anaelekea kibla, sijui anaelekea Mungu ako wapi, huyu anaabudu Ndio.
asichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho.
Sisi Ndio.
Kwa kuwa wokovu kwa Wayahudi,
watoka si kwa Waarabu. Unatoka kwa nani?
Kwa Wayahudi.
Ndio.
Ndio maana kazi za Wayahudi kusujudu kwa Wayahudi.
Ndio.
Tunataka Waislamu hapa.
Hapo sasa.
Mungu ni roho.
Mungu Ndio.
Na wamwabuduo yeye.
Ndio.
Imewapasa kumwabudu katika roho Na kweli.
na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwabudu Mungu katika roho Na kweli.
na kweli.
Mwalimu, na kweli ni nani?
Naam. Ehe.
14:6 kitabu ni cha Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia Na kweli na uzima.
Ndio. na nini? Mtu ila
haji kwa Baba kwa njia
ya mimi. Kwa hivyo ibada yote bila Yesu ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? 40:60 Qur'ani soma.
40:60.
Ndio.
Ananiita Azza Jala Shanu.
Ehe.
40:60.
Anasemaje?
Ana majina kweli?
Naam.
Inasema 60.
Ndio.
Na Mola wenu asema,
Sikiza, na Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini?
Niombeni, nitakujibuni.
Niombeni, Ndio.
Kwa hakika wale wajivunao
Kwa hakika wale wajivunao kama vile umeona Muislamu amefanyisha watoto wenyewe hapa, bila shaka, Allah anasema ndio,
kufanya ibada yangu, bila shaka, bila shaka, bila shaka wataingia jehanamu, Jehanamu, wadhalilike.
ati wanaingia wapi? Ndio. Unaona, kwa hivyo ibada yote ya Waislamu wanaishia wapi?
Motoni.
Unaona? Kwa hivyo ibada
Huyu anasema uongo.
Rudia. Inua juu.
Inasema Qur'ani hapa.
Hajaiona.
Anasema uongo.
Hajaiona hii mpya.
Na Mola wenu anasema.
Na sikiza, si Muhammad,
Tena tunasoma hii ni hao walikuja nayo.
Si Jibrili,
Mola wenu anasema,
ni Allah anasema, si mimi.
niombeni nitakujibuni.
Anasema niombeni tu, mimi nitakujibu.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu, bila shaka wataingia jehanamu, wadhalilike.
Wale wajivunao ndio wanaenda wapi? Unaona, Allah amesema akina Ngugi na wenzao wanaenda wapi?
Oi, jehanamu.
19:71.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi,
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
ni wajibu ulio.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Unaona haya.
Muda umeisha na umeisha.